Tutamwona Yesu, tutasahau shida zote, tutamushukuru. Jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina njema, Yesu wa upendo.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya tena.
Amen.
Imefika wakati mzuri wa kusikia wimbo wa kwaya yetu. Muwe karibu na Mungu awabariki.
Amen. Tunaimba namba ya 11. Ikiwa wananiuliza msingi wa uzima, je, twahitaji kuongeza kwa kazi yake Yesu?
Kazi yake
Kwa uhodari nitajibu, msingi wangu ni wa nguvu, ni damu yake Yesu Kristo inanitosha sana.
ni damu yake Yesu Kristo inatosha sana.
Umwamba wa zamani sana, daima utadumu, na hata siku nitakufa nitautegemea.
Zamani sana daima utadumu, na hata siku nitakufa nitategemea.
Nitakapoondoka huku nitamusifu Mwana-Kondoo,
Nitakapoondoka nitamusifu Mwana-Kondoo na damu ya Mwokozi wangu, funguo la mbinguni.
na damu ya Mwokozi wangu, funguo la mbinguni, na damu ya Mwokozi wangu, funguo la mbinguni, na damu ya Mwokozi wangu, funguo la mbinguni.
Ya Mwokozi wangu, funguo la mbinguni. Ya Mwokozi wangu, funguo la mbinguni.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya tena.
Amen.
Mbele ya kukaribishana, mwenye kuwa tayari ataweza kunisomea katika Waefeso ile sura yake ya 5 mstari wa 10, mstari wa kwa ile mstari wake wa 10 na kwa ile mstari wa 16, ile mstari mmoja tu, mwenye kuwa tayari ataweza kunisomea.
Tusome katika jina la Bwana Yesu.
Amena, amena.
Waefeso 5:16 inasema hivi: mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
16. Haleluya.
Amen.
Amen.
Aseme tujue kutumikisha wakati yenye tuko nayo. Aseme kwa kuwa hizi siku ni siku mbaya. Aseme ni siku za uovu. Lakini ukiambia mtu mwenye kuwa yake mdunia, mtu mwenye amesha dumbukia mdunia, ukimwambia aseme siku hizi ni mbaya, atakwambia ni mbaya namna gani? Tuoneshe gisi hizi siku ni mbaya. Ukimwambia tajiri aseme hizi siku ni mbaya, atakwambia weye labda unapungukiwa, labda weye kuko kitu kenye hakiendi ndani mwako, kwa kuwa wengine wanaona kama siku ni nzuri, hasa siku ziko zinaendelea kuwa tamu. Lakini Paulo aliwaambia watu wa Efeso aseme mujue kutumikisha wakati yenu, kwa kuwa hizi siku ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Imefika wakati ya kukaribishana. Nasema karibu kwa wapendwa wenye tulinehemika. Ni neema Yenye tulipata kusema tuonane tena. Nasema karibu kwa Mama Mloko.
Amina.
Na Mungu akubariki.
Amina.
Mama Bushake, uwe karibu na Mungu azidi kuwa pamoja nawe. Ndugu Charles, karibu tena. Na Pastere, karibu na Mungu.
Amen,
Sisi sote atulinde.
Amina.
Na wenye kutufuata kwenye runinga, wenye kuwa karibu yetu na wenye kuwa mbali zaidi, na nyinyi pia muwe karibu na Mungu azidi kuwalinda.
Amen.
Inafika wakati ya kuombea mhubiri, na wakati tunaombea mhubiri, manake tunaombea ni lile neno lipate nguvu, Na yeye pia apate nguvu za kunena ile lenye Mungu alitutayarishia.
nafasi.
Acha tumsii Mama Bushake amtie mhubiri mu mikono.